Bwana Mungu, nashangaa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo watajitambulisha vijana hawa, wamebatizwa kwa maji mengi, wamejazwa Roho Mtakatifu, wamejifunza kwa habari ya sadaka. Ni vijana ambao wako tayari kutumika, na kila kijana ana huduma yake, yaani wote wako tayari kumtumikia Mungu ndani ya kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ratiba yetu ina mambo machache. Kwa hiyo jambo la kwanza tutakaloanza nalo au vijana hao watakaloanza nalo ni onyesho fupi ambalo linawaonyesha au litatambulisha namna ambavyo wamefurahia idara ya watoto. Kwa hiyo niwakaribishe vijana wetu kwa wakati huu, tutoke tujiandae moja kwa moja tuanze lile onyesho letu fupi au fundisho letu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nzuri ambayo tumekutanikana imani mwa Bwana, na bila kupoteza muda huu ni wakati mzuri kabisa wa kwenda kumtolea Bwana matoleo yetu. Na tukishamaliza basi nitaambia nini cha kufanya. Wewe Bwana, usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukatoa.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho.
Basi tuombe jamani, tumalize ibada. Baba, katika jina la Yesu uonekanie. Amen. Basi mnaweza mkaenda kwa amani ya Bwana. Tumemaliza ibada yetu.
Wapi sadaka? Wewe ni za kwetu bana. Wewe
Leta ni ya kwetu.
wewe achana na sisi bana. Hebu twende zetu, twende zetu. Chukua kinani lako hapo. Leo tumepata nyingi eti.
Tunaenda kulala.
Acha.
Mtumishi, ndo tabia gani ulioelekeza watoto wako?
Aisee, tabia gani bana?
Sio tabia ambayo inampendeza Mungu.
Imefanyaje kwanza? Unajua mimi sikuelewi.
Mbona sioni kama unatumia hekima yako?
Mimi kama mtumishi wa Mungu lazima niwe natumia hekima.
Mchungaji, tumia busara. Hiyo sio tabia ambayo unatuambiaga sisi tu tunawafundisha watoto wetu. Wewe mchungaji gani wewe? Mbona
Mimi mchungaji, ninaijua tabia ya watoto wangu. Kwa hiyo huwezi ukanifundisha jinsi ya kuelekeza na jinsi ya kuwalea.
na kuelekeza jinsi Biblia inavyosema kwamba tuwalee watoto wetu katika njia inayowapasa.
Ninajua mimi. Kani nimewalea katika njia iliyopita.
Mchungaji, mchungaji, ni nini?
Hebu naona unanipotezea muda.
Laana mchungaji, laana mchungaji, laana.
Nenda. Toka, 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 potezea muda. Toka.
Sana.
Siamini kama tumeweza kukutana tena. Nilijua sitaweza kukutana. Hivi nyie mnajisikiaje siku ya leo?
Tunajisikia vizuri kabisa.
Tupate kitu chochote kitu. Tupate chochote kitu siku ya leo, ni siku ya maalum kwetu. Inabidi tupate chochote tumeandaa. Sasa nyie kama dada zangu mmetutembelea.
Jamani, tunafurahi sana kuzaliwa na baba yetu Ayubu.
Mimi mwenyewe nafurahi jamani siku ya leo.
Sana.
Kama ningeweza kuzaliwa kwenye familia nzuri kiasi hichi.
Jamani, familia yako inaendeleaje huko nyumbani? Naendelea vizuri. Watoto hawajambo? Za siku nyingi jamani.
Jamani, kuleni, kuleni.
Jamani, tushiriki karamu hii nzuri kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza kabisa napenda nikuagize kwa wanangu wapo huko kwa kaka zao wanashiriki karamu pamoja. Hivyo nilitaka kuzungumza nao machache, kuwaombea na kuwatakia baraka katika maisha yao. Hivyo nakuagiza ukaniitie ya kupasa uwe.
Hodi.
Karibu, karibu. Oh, karibu jamani, karibu, umefika wakati mzuri kabisa.
Amina, amina, amina. Basi kama mmeshamaliza kushiriki karamu ya Bwana, mzee pale alikuwa anawaita na machache ya kuongea na nyinyi.
Oh, tumefurahi sana kusikia wito huu.
Amina. Mimi natangulia.
Asante sana.
Wanangu, karibuni sana jamani, nimewamisi. Za uzima
Hey, jamani baba. Nzuri za siku nyingi baba.
ni nzuri, karibuni sana watoto wangu, ni nzuri kabisa.
Habari za hapa baba?
Naona mnazidi kunawiri, karibuni sana. Wanangu, kwanza ninayo furaha sana kuwaona mkiwa wazima na mnaendelea kumtumikia Bwana, ni jambo jema sana. Lengo na dhumuni la kuwaita hapa watoto wangu ni kuzungumza machache, kuwashauri, kwa sababu hii dunia imejaa na changamoto nyingi sana. Yako mambo ambayo bila Mungu nyie hamwezi. Hivyo nawasihi mumtumikie Mungu, mumfanye Mungu awe kioo katika maisha yenu. Umeelewana? Mkimfanya Mungu akawa namba moja kwenye maisha yenu, kila kitu kitakuwa kinanyooka, kinanyooka. Sawa?
Ndiyo baba.
Na hivi huko mnakoishi hamumkosei kweli Mungu?
Hapana baba, yaani jinsi ulivyotufundisha wewe ndivyo tunavyofundisha watoto wetu na ndivyo tunavyoishi.
Hamumtendi Mungu dhambi?
Hapana.
Hata huko kwenye sherehe zenu hamjaanguka dhambini kweli mkamkosea Mungu?
Hapana baba.
Basi ni vyema, najisikia faraja sana kusikia kwamba mnaendelea kumpenda Mungu na kumheshimu. Basi nilipenda leo niwabariki, niwaombee, muendelee kuishi katika maisha bora yanayompendeza Mungu. Tumeelewana wanangu? Hivyo pigeni magoti, na nimeshatoa sadaka kwa ajili yenu.
Ndiyo.
Kilichokuwa kimebakia ni kuwabariki tu, muwe na maisha mazuri. Tumeelewana? Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni na hapa duniani. Wape riziki yao leo hawa watoto wangu, mabinti zangu na kijana huyu. Bwana wawezeshe wakaishi maisha ya kukupendeza katika jina la Bwana, amen. Amina. Mungu awabariki sana, nawatakia maisha mema yenye mabaraka na mafanikio mengi sana.
Asante baba.
Mwende huko mkawe ushuhuda kwa kila mmoja. Najivunia sana kuwa na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ile onyesho tulikuwa tumeigiza kama familia ya Eli. Lakini sio familia ya Eli. Tunaona Eli alikuwa akiwalea watoto wake katika malezi ambayo sio sahihi. Alikuwa tunaona alikuwa kabisa kuna muda ambapo watu wakitoa sadaka yeye watoto wake wanazichukua na zigombania, lakini hawaonyi. Lakini tunaona mwisho wale watoto wa Eli ilikuwa ni mbaya sana kuliko mwanzoni. Kwa hiyo sisi kama washirika au wazazi tunatakiwa kutoa malezi sahihi kwa watoto wetu na pia kuwakemea pale wanapofanya dhambi na pia kuwaonya kwa kila jambo ambalo wanalifanya sio sahihi. Na pia tunatakiwa kuwafundisha watoto wetu waheshimu vitu vya Mungu. Sio tu unakuta mtoto anachezea vitu hapa madhabahuni, wewe mzazi unamwangalia unasema tu atakuja atoke mwenyewe. Amna, hebu mkemee na umfundishe na umuonye aende kwenye mstari ulionyooka na ataweza kufikia kusudi lake ambalo anataka kulifikia. Kwa hiyo cha kuwashauri wazazi, hebu waleeni watoto wetu katika malezi ambayo ni sahihi. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama una wivu na huyu Yesu, pungie mkono namna hii. Amina. Mungu awabariki sana. Sisi tumesimama kama familia ya Ayubu mtumishi wa Mungu, kuonyesha familia ambayo inamcha Mungu, inatoa malezi bora, inaomba na watoto na kuwabariki. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni ushauri wetu pia kwa kanisa na kwa wazazi kwa ujumla kuweza kukaa vizuri na watoto, kuwafundisha njia sahihi, kumfanya Mungu kuwa namba moja.
Maisha yao wayawekeze kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu iko neema kukaa kwa Yesu. Bwana asifiwe sana. Hivyo wazazi, inawapasa muwe mna muda wa kuomba na watoto, kuwasikiliza na kuwafundisha zaidi maneno ya Mungu. Hayo yatakuwa akiba kwao na wataweza kusimama katika wokovu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa la ALCC CS Junior tunashukuru kanisa letu hili kwa jinsi mlivyotupa malezi bora na kutujenga katika imani thabiti ambayo imetuweza kutusaidia sisi kufika siku ya leo na hapa tulipofika. Yote kwa yote, tunashauri wazazi kuwafundisha watoto malezi bora, ambapo kuwaleta katika madarasa yao yanayowastahili na ambayo yatawasaidia kuwafikisha hapa tulipofika sisi. Pia tunawaomba kanisa muweze kutupokea katika idara ya CS, ambapo mtupe malezi bora ambayo yataweza kutuongoza tena kuanzia hapa tulipo na kuendelea kufika huko mlikofika nyie. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kipekee sisi tunamshukuru Mungu ametuwezesha tena kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa mbele tunaenda kutaja misingi yetu 16 ya kanisa letu zuri la TAG. Bwana asifiwe. Kanisa la TAG, imani yetu imesimama, imejengwa katika misingi 16. Tunaamini kwa dhati kuwa Biblia ndio mwongozo wa imani yetu na matendo katika maisha yetu. Tamko hili ndilo msingi wa maisha yetu. Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 10 pamoja na Matendo ile sura ya pili mstari wa 42. Ukiri wa imani yetu umejengwa katika misingi 16. Ni kama ifuatavyo. Msingi wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kwanza wa TAG unasema tunaamini maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Nathibitisha kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17. Asanteni.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nathibitisha katika kitabu cha Wakorintho, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa tatu unasema tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu na ana sifa zote za uungu. Nathibitisha katika kitabu cha Yohana 8:58 pamoja na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema msingi wa nne, nao unasema tunaamini japo mwanadamu aliumbwa mkamilifu, hivi sasa ameanguka dhambini. Nathibitisha kwa vitabu vifuatavyo: Mwanzo 1:26 mpaka 27, Mwanzo 2:17, Warumi 5:12 mpaka 19. Asante kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusema msingi wa tano. Nasema tunaamini mtu yeyote anaweza kuokolewa kwa damu ya Yesu tu. Nathibitisha hilo kutoka katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 47 pamoja na Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja msingi wa sita unaosema kwamba tunaamini ubatizo wa maji mengi na ushirika mtakatifu ni maagizo ya Biblia. Anathibitisha kutoka katika kitabu kile cha Marko 16 mstari wa 6 na Warumi 6:4.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja msingi wa saba ambao unasema tunaamini kujazwa kwa Roho Mtakatifu kunafuatiwa na kuokoka, na kwamba vyote hivi viwili vipo tofauti. Nathibitisha msingi huu kupitia kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 49 na Matendo 1:4 hadi 8. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja msingi wa 8 unasema tunaamini ishara ya kwanza ya nje ya ujazo wa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha. Nathibitisha msingi huu kwa kitabu cha Matendo 2 mstari wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Nitasema msingi wa 9. Tunaamini mtu anapokea utakaso mara tu anapookoka. Kauli hii inathibitika kwa maandiko yafuatayo: Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23, na ataendelea kutakaswa daima. Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa 10 unasema kwamba tunaamini kanisa ni mwili wa Kristo. Anathibitisha kutoka katika kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22 na wa 23 na Waefeso 2:22.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kutaja msingi wangu wa 11 unaosema tunaamini makusudi ya kanisa ni matano, na kusudi la kwanza ni kushuhudia. Inatoka katika kitabu cha Marko ile sura ya 16 mstari wa 15 hadi mstari wa 20. Kusudi la pili ni kujengana. Inatoka katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13. Kusudi la tatu inaitwa kuabudu. Inatoka katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 23 hadi wa 24. Kusudi la nne ni utumishi. Inatoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 yote na Warumi ile sura ya 12 yote. Kusudi la tano na la mwisho inaitwa ushirika. Inatoka katika kitabu cha Matendo ile sura ya 2 na mstari wake wa 42. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma msingi wa 12 unasema, tunaamini Mungu anaponya wagonjwa na kila mwenye haki na kila muamini ana haki ya kuponywa. Na nathibitisha hili kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na wa 5 pamoja na Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naenda kusema msingi wa 13 unaosema tunaamini kufufuka na kunyakuliwa ndio tumaini letu kuu na lenye baraka. Nathibitisha kutoka kwenye maandiko Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 17, Warumi 8:23, Tito 2:13 na Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi wa 52. Amina.
Yesu asifiwe. Mimi naenda kutaja msingi wa 14 unasema kwamba tunaamini Yesu Kristo atatawala pamoja na watakatifu wote kwa miaka 1000. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuthibitisha huu msingi wa 14 kwa maandiko yafuatayo: Zekaria 14 mstari wa 5, Mathayo 24 mstari wa 30, Ufunuo 1:7. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kutaja msingi wa 15 ambao unasema tunaamini kutakuwepo na hukumu kuu ya mwisho. Nathibitisha kwa vifungu vya Biblia ambavyo ni Mathayo 25 mstari wa 26.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa 16 unasema tunaamini Bwana ataumba mbingu mpya na nchi mpya ambamo ndani yake haki inakaa. Nathibitisha hili kutokana na maandiko ambayo yanasema Petro wa pili mstari wa 3 Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 13 na pia Ufunuo sura ya 21 mstari wa 22. Na hiyo ndiyo misingi 16 ya kanisa letu zuri kabisa, kanisa la TAG. Mungu awabariki.
Amina. Mnaweza kuwapigia vijana wetu makofi mazuri. Basi wakati huu tuwakaribishe wale ambao wanasoma risala yetu. Karibuni wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya risala, rudini, tutawaita kwa ajili ya kukabidhiwa rasmi sasa.
Tanzania Assemblies of God, TAG, Agape Light of Love Christian Center, SLP 15 19 Maina, Mwanza. Risala ya kuwakabidhi CAs Junior kwa kanisa mama tarehe 18 Disemba 2022.
Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, mchungaji, wazee wa kanisa, uongozi mzima wa kanisa na washirika wote, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, kipekee tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tulioingoja kwa hamu kubwa. Pia tunapenda kumshukuru mchungaji, wazee wa kanisa, walimu, uongozi mzima wa kanisa na washirika wote kwa kuweza kutuombea kufanikisha kufika siku ya leo. Lengo la risala. Ndugu mgeni rasmi, lengo la risala hii ni kuweza kukabidhi CS Junior mafanikio, changamoto na mapendekezo katika kuboresha idara yetu ya watoto. Masomo tuliyoyapata. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kufundishwa masomo mbalimbali ya kiroho na ya kimwili. Tumefanikiwa kufundishwa somo la sadaka na mzee kiongozi Rehema Mtimbwa. Tumefanikiwa kufundishwa somo la Roho Mtakatifu na Mwalimu Joshua Mara. Tumefanikiwa kufundishwa somo la uthamani wa maisha ya kijana na utakatifu na Mchungaji George toka BMCC. Tumefanikiwa kupata somo la malezi na makuzi. Wasichana walifundishwa na Mchungaji Beatrice Mbonea, wavulana walifundishwa na Katibu Comrade Kimaro. Tumefanikiwa kufundishwa somo la kusifu na kuabudu ambao lilifundishwa na Mrs. Violet Kimaro. Tumefanikiwa kufundishwa somo la umisheni na Mwalimu Joshua Marwa. Tumefanikiwa kufundishwa somo la ubatizo wa maji mengi na mchungaji kiongozi John Saningo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, idadi yetu ya vijana 20 ambao tulikuwa darasani, tumepata neema ya kubatizwa vijana 20 na kujazwa Roho Mtakatifu. Tumefanikiwa kuwa na vijana wawili wanaofanya huduma redioni ambao ni Deborah Marco na Yohana Ibariki. Tumefanikiwa kuwa na vijana 14 wenye huduma mbalimbali ambazo ni uimbaji, walimu, watoto na upigaji wa vyombo vya muziki. Tumefanikiwa kuwa na semina na makongamano mbalimbali. Tumefanikiwa kuwa na vipindi vya maombi mabano vijana pamoja na walimu wetu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto, na zifuatazo ni baadhi ya changamoto: kutokuwepo kwa madarasa mabano majengo, sehemu ya kufanyia ibada zetu, swala ambalo linasababisha wakati mwingine kutokufanyika kwa ibada wakati ambapo mvua zikinyesha, pia jua likiwa kali sana, na hii ni hatari sana kwa afya zetu. Upatikanaji hafifu wakati wa semina pamoja na makongamano. Tulibatizwa wanafunzi 20 ila tuliokabidhiwa ni 15. Wengine hawakuweza kwa sababu ya uwezo. Mfano, wengine wamehama, wengine wamerudi nyuma ya imani. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mapendekezo yetu juu ya idara hii ya watoto. Tunaomba tuwe na madarasa na mwalimu maalum wa kuwalea vijana wa CS Junior. Vijana wahimizwe na kuambiwa umuhimu wa kuhudhuria semina kila mara zinapokuwepo kanisani. Tunaomba wazazi wetu, viongozi wa kanisa kwa ujumla, watulee zaidi na zaidi ili kusudi huduma zetu zikue zaidi na zaidi. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mungu aliyetufikisha siku hii muhimu. Shukrani pia ziwafikie walimu wote walioweza kutufundisha ili tukue kiroho. Mbona msemi amina? Walimu, mbona msemi amina? Mungu awabariki. Washukuru viongozi wote wa idara ya watoto, walimu na viongozi wote wa kanisa kwa jinsi ambavyo wameshirikiana nasi kuhakikisha tunafika siku ya leo. Vile vile kwa moyo mkunjufu Na unyenyekevu. Tunatoa shukrani za dhati kwa wazazi na kanisa letu kwa ujumla kwa kutujenga kiimani na kuukulia wokovu. Shukrani zimwendee mgeni rasmi wetu kwa kukubali kushiriki nasi. Mungu awabariki nyote. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, hayo ndiyo mafanikio yetu na changamoto zinazokabili idara hii ya watoto hapa kanisani kwetu ALCC Tambukareli. Tunaamini maombi yetu umeyasikia na kuyapokea. Tunatumaini utatusaidia ili idara hii iendelee kustawi na kusonga mbele. Risala hii imeandaliwa na vijana wa CAs Junior pamoja na walimu wao na kusomwa kwako na ndugu Samuel Joshua pamoja na asanteni sana. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Tupige makofi mengi. Na hiyo ndio risala yetu ambayo vijana wetu wameweza kuiandaa na kuisoma. Sasa kwa wakati huu niombe kulingana na muda nisiwataje majina kwa sababu ndio hao waliokuwa wamesimama mbele leo. Kama ambavyo risala yetu inasema kwamba ni siku ya kuwakabidhi vijana wetu, walikuwa ni vijana 20, na unaona wamesema kwamba vijana tunaowakabidhi rasmi ni 16, wengine wakiwa kulingana na imani kuiacha na wengine kuhama mkoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipekee nimwombe mchungaji kiongozi apate kusimama ili niweze kuwaleta wale vijana ambao tayari leo na masaa haya nataka niwakabidhi rasmi kwa kanisa pamoja na walimu wangu kuandaa zawadi zile ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kuwapa vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wamesema, wakati naongea hivi vijana wangu tunaomba tuje. Kama ambavyo wamesema vijana hawa ni kweli wameokoka kama ambavyo wamesema kwenye risala yao. Ninachoomba wazazi, kila siku tunatakiwa kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kama basi tunatakiwa kuukulia wokovu, naomba sisi tukawe walezi wa kuendelea kuwalea, tukawe watu wa kuwaombea, tukawe ni watu wa kuwatia moyo, tukawe ni watu wa kuwasaidia hata pale ambapo tunaona wakati mwingine hawawezi kufanya sawasawa na wewe ambao umeishi miaka 20, miaka 15 kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimuombe pia kipekee mkurugenzi wa idara ya CS kwamba pia aje mbele. Ninatamani kwa sababu hawa vijana ni matunda ambayo namuongezea kwenye idara yake, kwamba hawa ni watu sahihi na naomba akawatumie kama vyombo. Hapa wamejitambulisha na nitamkabidhi mchungaji karatasi hii. Kila mtoto ana huduma. Kuna wengine wako kwenye timu ya maombi, kwa hiyo pia viongozi wa timu ya maombi mmejipatia watu sahihi pia hapa. Kwa hiyo kila sekta vijana hawa wanafiti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawakabidhi watu sahihi, na mimi pamoja na kwamba niliongea nao nikwambia pamoja na kwamba ninawakabidhi kanisa, lakini bado nitaendelea kuwafuatilia. Lengo na nia, natamani kuona kanisa hili likikua kupitia hawa na hawa wakiwa chachu kwa ajili ya kuwaleta wengine kwa Yesu. Basi wakati huu mchungaji, karibu. Hawa ndio vijana wetu 16 ambao tunakukabidhi. Wawili hawapo, wamepata udhuru, lakini hawa ndio vijana ambao ninakukabidhi leo.
Amina, asanteni sana. Mimi niseme kwamba hongereni vijana kwa kuweza kufanikiwa kufika hatua hii. Na niwapongeze walimu ambao wameweza kuhusika, wamebatizwa ubatizo wa kibiblia, na sijui kama ni wote, kama ni wachache, lakini kuna ambao na hakika nao wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sitarajii sasa tunapowapokea sitarajii sasa mara baada ya siku chache kwamba sasa mmeingia, sisi hatufanyi kama watu wa dini kwamba umeanza umepata mchumba, si bado nyie wengi ni wanafunzi mnasoma. Bado mnasoma, someni kwanza, malize shule, mwende vyuo, mkimaliza vyuo kuoa kupo, kuolewa kupo, mtaolewa, mtaoa. Lakini kwa sasa basi tunatarajia kusikia Habari njema zenu. Sitarajii kupokea message kwamba hii message imekutwa kijana fulani amemtumia binti sijui nani. Mambo ya kuchati usiku, naamini hayo hayapo kwenu, maana mmelelewa, mmefundishwa mengi, mmefundishwa mengi. Na ninaomba kabisa kuanzia sasa, hebu muingie kwenye huduma. Wale mlio kwenye huduma, huduma ndio itawasaidia kuendelea kukua na kumpenda Yesu zaidi. Msikae mbali. Jiingieni kwenye huduma. Nafurahi kwamba wengi wenu mko kwenye huduma. Wengine wako kwenye uimbaji, wengine wako kwenye kama tulivyosikia alivyosema mwalimu mkuu, kwenye maombi, wengine ni walimu wanafundisha watoto tayari. Hili jambo endeleeni. Na wewe ambaye hujaingia kwenye huduma yote, tafuta huduma, kile unachosikia kufanya ndani ya moyo wako, uingie kwenye eneo hilo, uanze kufanya huduma. Huduma ndizo zitakazowasaidia msonge mbele mji wa Mungu. Na wazazi, kama alivyosema mwalimu mkuu, usitumie kauli ambayo sio nzuri kwamba eti na wewe umeokoka, eti na wewe uko hivi. Wameokoka. Unajua ni huwezi kusema kwamba yani hawezi kufanana na wewe kwa dakika moja. Wanaendelea kila siku kubadilika kubadilika. Kwa hiyo tuwatie moyo, na kuanzia sasa ndugu zangu, washirika wapya, sasa nyinyi washirika wapya, niwaambie sasa taratibu za kanisa. Mkiwa likizo mnatakiwa mwende zoni. Alafu mkiwa likizo mnatakiwa mje kanisani Jumatano ni siku ya ibada. Alafu mkiwa likizo Ijumaa ni siku ya maombi, mnatakiwa mje. Alafu kanisa hili, kanisa la maombi, lina mifungo kadhaa na mingi inayokuja. Kwa hiyo karibuni kwenye mifungo. Karibuni. Sasa tutakapotangaza mfungo alafu tukakuta mnakula maandazi huko, tutasema sasa basi tuwavumilie kwa sababu ndio mnaendelea kuelewa elewa. Lakini vinginevyo tunatakiwa tuwakute mpatikane kwenye maombi, mje kwenye semina. Lakini pia kwenye idara ya vijana nadhani tutajipanga kuanzia mwaka kesho tuone, maana kweli katikati hapa vijana wanaonekana hawawezi kupatikana, lakini lazima tuwe na vijana, mweke mkakati angalau hata Jumapili moja iwe inajulikana ni ya CA, tuwaachie hata kama ni jioni au ni nini. Natamani hizi ibada, kwa mfano ibada ya kwanza huko mbele tunapokwenda kuanzia mwakani tunaweza kuifanya kuwa ni ibada ya itakayokuwa inasimamiwa na idara zote. Kwa hiyo kutakuwa na zamu ya kila idara kusimamia ibada. Kwa hiyo tutapangiana. Kwa hiyo kama tutaona mwezi wa Januari kama ni ibada ya kwanza tusimamiwa na vijana, tunataka tuone moto unawaka. Mwezi wa pili kama ni wanawake, tunataka tuone moto unawaka kwenye ibada ya kwanza. Tunataka tuone mpaka CMF, idara zote lazima mtashiriki tusimamie ibada ya kwanza. Tunataka iwe na moto. Tunataka tuone watu wakija, mwalike watu waje. Kwa hiyo Mungu awabariki, karibuni sana. Na kama nilivyosema, mimi namshukuru mwalimu mkuu, Mungu akubariki. Kazi nzuri umefanya. Ni kweli kwa utaratibu kanisa letu la TAG inatakiwa wa vijana wanapofikia umri huu wavushwe, wakabidhiwe rasmi kwenye kanisa mama. Sasa huu ndio utaratibu unaanza kufanyika hapa tangu sisi tumehamia hapa. Tuna karibu miaka 5 na nusu sasa. Nimshukuru kipekee mwalimu mkuu kufanya juhudi kubwa mpaka hawa sasa ni zao la kwanza la kanisa la watoto. Jambo kubwa sana limefanyika. Mungu akubariki kwa kazi nzuri. Na baada ya hapo tunaamini sasa tutaendelea watoto wetu, vijana wetu kupanda ngazi kutoka kwenye utoto kuingia kwenye utu uzima. Amen. Karibuni sana, tunafurahi na tunawapokea. Na kwa wakati huu sasa tunapowapokea, niombe viongozi wote wa kanisa waweze kuja, wazee wa kanisa waweze kuja, na viongozi wa CS wa vijana muweze kuja. Sasa rasmi tunataka tuwapokee. Baada ya hapo tutakuwa tunawaombea baraka za Mungu, watapiga magoti. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza jambo hili. Bwana, tunakushukuru kwa kazi iliyofanywa na walimu. Wabariki walimu wetu wazuri, wamefanya kazi nzuri, wamejitoa, wamefundisha. Bwana Yesu tunakushukuru. Tumesikia Bwana hata kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu na wamebatizwa kwa maji mengi. Tunakushukuru kwa hilo Bwana. Bwana Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako, nguvu zako na uwezo wako vipate kuwa juu yao, karama na vipawa mbalimbali.
Bwana Yesu, vizaliwe ndani yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu wasaidie, wasaidie katika jina la Yesu, wasaidie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunawakabidhi mikononi mwako, ulinzi wako Bwana Yesu, tunawafunika kwa damu ya Yesu. Tunakataa roho ya uharibifu, roho ya uharibifu katika jina la Yesu haitakuwepo juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watunze wokovu, wakimbie uovu, wakatae dhambi kwa jina la Yesu. Roho ya uovu kwenye maisha yao isitajwe katika jina la Yesu, wakakutumikia wewe karamasaka. Bwana Yesu ndani yao wako wachungaji, wako walimu, wako Bwana Yesu Kristo, watumishi wako katika huduma mbalimbali. Tunaamini Bwana Yesu utawainua, na sasa tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii, ninatangaza rasmi sasa kwamba vijana wetu mnaotoka katika kanisa la watoto wadogo na kuhamia katika kanisa la watu wazima, tunawapokea sasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.